Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu hamda shakirin wa nu'minu bihi iman al-mu'minin wa nuqirru biwahdaniyatihi iqrar as-sadiqin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ولي الصالحين وحبيب التائبين وكاشف ضر البائسين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم النبيين وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الأكرمين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركتم من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخت وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين وله من الذاكرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. آمين. معاشر الأحبة، إخوة الكرام، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala leo tukikutana katika darsa ya tatu katika darsa zetu za Surati Nisa, tafsiri ya Surati Nisa, na tumo katika aya zinazozungumzia mawarithi, hukumu za mirathi. Muislamu anapokuwa na mali ameondoka ulimwenguni, mali yake yatagawa, yani wataigawa namna gani waliobaki? Wale warithi wake watachukua ile mali kwa vipimo gani? Darsa iliyotangulia tulizungumza kuhusu fungu ambalo anapata mtoto wa kiume na mtoto wa kike, nasibu libni wa nasibu lbint lirajuli lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Kisha tukazungumza nasibu laba wal ummahat, fungu analopata baba na mama wanapofiliwa na mtoto wao. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waliabawaihi likulli minhuma as-sudus. Na leo Qur'an aya ya 11 katika surati Nisa tadhkuru miratha Ndugu wa kiume watarithi vipi na dada na wao watarithi namna gani? Mwenyezi Mungu alimalizia hisabu hiyo katika aya hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza fungu la mume anapofiliwa na mke na ameacha mali. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lakum ayuha rijal, fungu lenu nyinyi wanaume, anisfu ma taraka azwajukum, mtachukua nusu ya mali walioiacha wake zenu. Yaani mwanamume fungu lake ambalo atarithi ikiwa amefiliwa na mke, mke alikuwa na mali, kwa hivyo ile mali iliyobaki imeachwa na mkewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fungu atakalochukua yule mume ni nusu ya ile mali. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, lakini kwa sharti in lam yakun lahunna walad, wasiwe wale wake au mkeo aliyekufa awe hana mtoto. In lam yakun lahunna walad, ikiwa hawana mtoto, minkum au min ghairikum, awe ni mtoto umezaa naye wewe au amezaa mwingine. Kwa hiyo hapa ikiwa huyo mke ameondoka ulimwenguni na alikuwa na mali na hakujaliwa kuzaa mtoto, hakuzaa wewe uliyeishi naye wala hakuzaa mwingine. Mathalan, ameolewa na mume wa kwanza, wakajaliwa wamezaa mtoto, kisha kukatokea ugomvi baina yao, ikabidi wameachana, wameepukana na yule mume. Baadaye ukaja kumuoa wewe yule mke. Sasa ikiwa kule alipoolewa kwanza hakubahatika kwamba amezaa, ameepukana na yule mume, kisha ukaja kumuoa wewe, na wewe ukaishi naye masiku uliyojaliwa, lakini hamkuzaa, hamkupata mtoto. Kwa hiyo hapa anapokufa huyu mama, wewe mume, fungu lako ni nusu ya ile mali yake. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kana lahunna walad. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ikiwa wake hawa wamezaa mtoto, yani ikiwa huyu mke aliyekufa amejaliwa amezaa mtoto, minkum au min ghairikum, iwe ni mtoto wako ulizaa naye au amezaa na mume wa kwanza. Hapa fungu la mume litabadilika, kwa sababu huyu mtoto ana sehemu yake ya kuchukua katika mali. Ikiwa ni mtoto ulizaa naye wewe, wewe ndiye babake, mtoto pia anarithi. Na ikiwa ni mtoto wa kumlea babake ni mwingine, huyu mtoto anarithi kwa mamake. Kwa hivyo fungu la mume litabadilika, haitakuwa nusu ya mali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falakum rubu mimma tarakna. Kwa hivyo nyinyi waume, mirathi yenu, urithi wenu katika ile mali itakuwa ni robo, arrubu. Mtachukua fungu la robo katika ile mali iliyoachwa na wake mliooa. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyopanga fungu la mume. Ikiwa yule mama hakuzaa kwako wala hakuzaa kwingine, basi wewe katika ule utajiri aliyouacha yule mama utachukua nusu ya mali. Ikiwa amezaa awe mtoto mmoja au zaidi, fungu lako litapungua, litakuwa ni robo. Alafu aya Ikiwa yani ulijaliwa umeoa mke mmoja au umeoa wawili au watatu au wanne. Sasa unapoondoka ulimwenguni na umeacha mali, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala hunna rubu, wale wake zako uliowaacha au mkeo uliyemwacha atachukua robo, watakuwa fungu lao ni robo, rubu. Ikiwa ni mmoja atachukua robo, ikiwa ni wawili fungu lao ni hilo, wale watatu wanne watagawiwa katika hii robo ya mali. Lakini sharti, in lam yakun lakum walad, ikiwa nyinyi waume hamkuzaa, yani huna mtoto kwa huyo mke uliyemoa au kwa mke mwingine, pengine ulioa alifariki au umemwacha amezaa. Ikiwa hakuzaa, yani huyo mke uliye naye unaishi naye au wake wawili ulionao, ikiwa wewe utaondoka ulimwenguni, fungu lao itakuwa ni robo katika ile mali yako. Lakini iwe huna mtoto kwa hawa au huyu uliye naye, au kama mwingine uliwahi kuishi naye pia hakuzaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in kana lakum waladun, na ikiwa nyinyi mmejaliwa kuzaa mtoto, falahunna thumunu mimma taraktum, kwa hiyo hawa wake zenu katika mali mliyoiacha fungu lao litabadilika, haitakuwa ni robo, itakuwa ni thumun. Watachukua thumun, yani itapungua, kwa sababu kuna mtoto ambaye huyo aliyekufa amemwacha. Kwa hiyo fungu lao ni thumun. Thumun ni kwamba ile mali itapigwa mafungu manane, fungu moja litakuwa lake sehemu ile, na huko itapigwa mafungu manne ndio watachukua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema min ba'di wasiyatin tusuna biha, kule kwa waume mafungu yao, yule mke akifa na hakuacha mtoto kwako au kwa mwingine, utachukua nusu ya mali katika ile mirathi yako, na ikiwa amejaliwa kuzaa, basi utachukua robo ya ile mali ya mke aliyobakisha. Allah anasema min ba'di wasiyatin yusina biha, lakini fungu hilo nusu ambayo utachukua ya mirathi ikiwa hakuna mtoto, au robo ikiwa kuna mtoto aliyezaliwa na mama, ni baada ya wasia aliyouacha huyu aliyekufa. Huyu mama aliyekufa, kwanza utimizwe wasia wake, ameandika wasia fulani, unatimizwa ule wasia wake, au kama ni deni alikuwa nalo, kwanza ilipwe. Baada ya kulipwa deni lake na wasia wake ukafuatwa vile alivyoagiza, sasa tunarudi katika ile mali iliyobaki iangaliwe. Huyu mama ana mtoto alizaa popote kule? La, ana mtoto. Na huyu aliyeishi naye hana mtoto, unapewa nusu ya ile mali. Ikiwa amezaa na mtoto, mume aliyetangulia au mume aliyeishi naye amekufa, lakini ana mtoto naye, basi wewe utapewa robo ya mali aliyoiacha huyu mama. Allah subhanahu wa ta'ala alisisitiza kwamba lifanyike hilo, hayo mafungu yatagawa hivyo baada ya wasia wake kuutekeleza na deni yake kulipwa. Alafu alipokuja kwa wake ambao tumewaoa kurithi kwao, anasema wao watarithi robo ya ile mali ya mume aliyekufa, ikiwa yule mume hakujaliwa kuzaa na yoyote, hakuzaa na yeye wala hana mtoto kwa mke mwingine, basi huyu mama katika utajiri wa yule mume atachukua robo ya mali yake. Na ikiwa yule mume alijaliwa kuzaa, amezaa na yeye au amezaa na mke mwingine, atachukua anachukua thumun, fungu lake itakuwa ni thumun katika ile mali aliyoacha mumewe. Allah subhanahu wa ta'ala akarudia tena, min ba'di wasiyati tusuna biha au daini, na fungu hilo Hiyo kwanza utekelezwe ile wasia na deni lake lilipwe, kisha baadaye ndio itarudiwa ile mali imebaki kiwango gani. Kile kiwango kilichobaki ndio anapewa fungu la robo yule mke, ikiwa hakuna mtoto aliyezaliwa na mume. Ikiwa kuna mtoto atapewa thumun katika mali ya mume. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in kana rajulun yurathu kalalatan au imra'atun, wa in kana au in kana almayitu, Allah anasema lau itatokea kwamba huyo aliyekufa rajulun ni mwanamume, aliyekufa ni mume, yurathu kalalatan, anarithiwa, yani ikiwa aliyekufa ni mume au imraatun au ni mwanamke, yurathu kalalatan, anarithiwa mali yake kalalatan, yani yeye peke yake tu. Kalala ni mtu amekufa, la walida wala walada lahu, baba hayupo, mama hayupo, wala hakuna mtoto, anaitwa kalala. Yurathu kalalatan, yani mtu mume amekufa au mwanamke amekufa, kalalatan, ilhali ya kuwa yuko peke yake, la walida wala walada lahu au wala walada laha. Ikiwa ni huyu mume amekufa, baba hayupo ametangulia, mama hayupo ametangulia, na hakuna mtoto aliyezaliwa na mume, kwa hiyo anarithiwa yeye tu, na kama ni mwanamke hivyo hivyo. Sasa vipi mali yake itarithiwa na nani atarithi, atachukua kiasi gani fungu lake? Allah anasema walahu akhun au ukhtun, amekufa huyu mwanamume, baba hayupo na mama hayupo na mtoto hakuna, kwa sababu hao ndio waliotangulia. Baba na mama ndio asili, ndio shina katika mali ya mtu. Anayetangulia na ambaye huwekwa mbele ni asli. Asli ni baba, mama, kwa sababu hawa walipoteza utajiri wao na nguvu zao kumlea huyu. Kwa hivyo ule utajiri wa yule bwana haki ni wa hawa wazazi wawili, kwa sababu wao ndio waliomlea, ndio waliosomesha, ndio waliofikisha akawa pale alipofika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika adala anayoifanya ni kwamba wasisahauliwe na wasitupwe kabisa.